Hello, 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 hello guys. This is Kauli manze. Kama wewe ni mgeni bana, cheza na hiyo subscribe au sio? So guys, niko Diani. Saa hii ndo nimeingia Diani, saa hii it's like 3 p.m. So this is where we are staying. Inaitwa something like Roda Apartments. It's very affordable by the way. I'm staying here for 2 days. So I have 48 hours to explore Diani. Nataka nione hiyo coastline iko na nini, nicheki cheki pia hizi ma hidden gems ziko huko, au sio? But meanwhile, acha niwapee room tour fast fast. So this is the sitting room. Very clean and very neat manze. Nakuja na 43 inch TV, unaweza kaa hapo utulie na fan fulani imechill. Kando yake kuna kitchen. Pa hivi kitchen appliances hapa na pale. Everything manze looks so nice. Twende bedroom. Kuja na washroom yako hapo clean. Hapa nje kuna sink and a very nice mirror. And then over here too, now there is the bedroom. Bedroom manze, it's so clean. Alafu tu ni size yake fulani tu safi. Hapo unajua Diani Beach is on this side, so I can even feel the breeze from here, apart from the fan of course. Hizi polite lunch bana huku Diani, viazi karai bana hapa kwa street, ma Nairobi mwazita bajia.
Hizi si bajia, viazi karai.
Hivi viazi karai au sio? Noma sana hizo viazi bana zimeslap na hiyo ukwaju fulani crazy. So na harakisha harakisha because ni masaa ya sunset. It's 5 and beach tu iko just 1 kilometer away. Guys, hebu tuende Diani Beach kwanza saa hii. Ukikuja bana Diani, first thing nayo lazima ufike beach uone bahari, tupige sunset, alafu sasa kesho tutaona what's in Diani, the hidden gems, the hidden spots, au sio? Sasa wacha tuingie kwa mazingira ya kituristi, mtu wangu. Mtu akikujanga coast ndo anajua importance ya hii ocean, because this region inakuanga na joto joto fulani hapo. Ona on our way here, si wote tulikuwa ni kama tu tunapepeta manze AC pale kwa gari, alafu tukaamua tupitie Lagoon. Tuko Lagoon Beach Resort, actually it's a public beach, haulipi any entrance fee and I feel so relaxed. Sasa napigwa na breeze ya maji, breeze ya bahari after hizo time yote ya kusweat bana. I'm so psyched up. Nataka sasa niingie pale ni take a deep dive, ni unwind thoughts za Nairobi kiasi bana.
Guys, nimefika Diani tu leo jioni and I can say day one in Diani has been so epic. Sahi wacha tuende huko kwa town tucheki cheki ma food, alafu sasa tuende back to our Airbnb. Beshte yangu Mwanajuma na Mwana City. Yo yo yo, hebu acha tuende kabreko hivi. Polite, polite.
Wawa, yeah. Bam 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 bam. La patrona la designer, yeah. Pero mira como vaina, girl, yeah. La patrona la designer, yeah. Pero mira como vaina, girl, yeah. El flow que te llevaste.
Sasa hizi ni ngapi ngapi hizi? Utaniwekea sambusa mbili, hizo kaimati nne.
Por eso andamos.
So guys, nilikuwa naona there is this river called Kongo River. Ni river from Shimba Hills where it meets the Indian Ocean. Kuna beach fulani and also I think the oldest mosque in East Africa. Can you imagine that? Hiyo ndo nataka niende sahi nikacheki, and then after that I will see if there is any other nice hidden gem before the day ends for a sunset, au sio? Let's go explore Diani. Yo, watu wangu, sasa tuko Kongo Beach. The Kongo River iko na pale ndo inaingia to the Indian Ocean, au sio? Sasa nataka nitembee tembee huku nicheki what I can see and if I can get that sunset cruise na huko, au sio? Wacha tuingie Kongo Beach tuone kuna nini ba.
ما تنزل دمعة عشاني. يرحل جسدي تفضل روحي، يرحل جسدي تفضل روحي هنا.
Ah, oya oya, sasa let's go for the sunset cruise. Though ni mapema for a sunset, but wacha tucheki Kongo River. Nacheki Indian Ocean ndo ile, alafu rivers zinapatania hapa hapa. So let's go for the cruise.
ليك حرا برحل جسدي تفضل روحي هنا، ارقد جسدي جوهري حلك حرا.
Bana, ukiwa kule kwa beach unasikia joto, alafu sasa ukishaingia huku ka breeze kanaanza, umesikia kako baridi, kuko baridi baridi. I think ndo tunaingia kwa mangrove. It's so scenic guys.
بتفقد صوتي ضحكتي وغناي، اتفقد صوتي ضحكتي وغناي، شوق لكلامي هزاري وشكلي، شوق لكلامي هزاري وشكلي.
واقعد في ظلي.
So kuna kuanga na crisps, alafu huko coast kuna kachiri bana. Hizi zinatoka na cassava but ni kama crisps but wanaweka zile pilipili za Mombasani. Acha tupige test alafu tutafute place tutapiga sunset bana.
جنبي أرونا الشجرة واقعد جنبي.
Oh yeah. Good morning, good morning. Guys, it's the last day in Diani and let's go for morning sunrise. Teremka tu, it's just a few kilometers up. Hey, it's so quiet manze huku. Kumenyamaza alafu ma waves tu. Yenyewe morning sunrise kwa therapeutic. I think zile waves za majioni zinakuanga aggressive and then za asubuhi ziko so calm. Jana maji hata ilikuwa imefika huku juu, sasa hii imesonga songa. I'm loving it here, man. Guys, sasa my sunrise has been short-lived na mvua. Hizi mawingu zinakuja na mvua. It seems kunanyesha on the other side. So acha tutoke tukatafute tu breakfast and we see kama kuna anything else that I can do before I leave Diani. I'll see you.